Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mtasikiza mambo ya hii mtu. Sasa unajua hii mtu amebeba Wakenya mafala. Kazi yake ni kupiganisha majamii. Anasema Riggy G ni mkabila, mimi naunganisha Wakenya. Kazi yake ni kupiganisha Wakenya. Akifika kwa Wajaluo anabadilisha lugha. Mimi Wajaluo sina maneno, mimi ni mtu wenu. Hii watu ya mlima unasikia wananikoroga, hata kama walinichagua wamekasirika na mimi kwa sababu nimeamua kuleta maendeleo kwa Wajaluo. Ndio hii watu ya mlima wananipiga. Mimi sina makosa ingine nimefanya, walitaka nisifanye maendeleo hapa, lakini mimi nimekuja kufanya maendeleo. Na nyinyi watu ya Wajaluo msikuwe na wasiwasi. Hii kiti ya naibu wa rais nitatoa huko mlimani, nitapatia aidha Wanga ama hii mzee anaitwa Oburu. Kwa hivyo nyinyi watu ya Nyanza mkae na mimi, nitapanga mambo yenu, si ndio? Wajaluo wanafurahi, wanasema two term, tuko broad base, hawajui mtu ni muongo. Haya, anatoka kwa Wajaluo anafika mlimani, anapindua lugha 100%. Nyinyi watu ya mlima mnanijua. Nyinyi tulipendana tangu zamani. Hakuna mtu naweza kuja kati yangu na mimi. Hata hii Wajaluo ninatembelea ni kuwakoroga tu, kuwachanga kidogo. Hii kiti ya naibu wa rais siwezi pea Wajaluo. Kwani mimi ni mwenda wazimu? Mimi sivuti bangi, mimi sivuti sigara, mimi sikunywi pombe. Hii kiti ni ya Mlima Kenya. Ile mnasikia naambia Wajaluo ni kuwa confuse tu ndio waniunge mkono. Kwa hivyo mimi mambo ya Jaluo sitaki, mimi ni mtu ya mlima. Sasa ako na a different narrative depending on where he is. Sasa mimi nimeambia hii Wajaluo, nyinyi hamjui hii mtu, simuuliza mimi, simuniulize mimi. Atamkoroga, atamaliza ODM, atamletea nyinyi shida, mwishowe atamwacha kwa mataa. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wajaluo na watu ya mlima na wengine, tusikubali William Ruto akuje katikati yetu. Sisi ni Wakenya, tupendane. Tupendane kama Wakenya, si ndio? Kwa sababu huyu mtu tumemjua, kazi yake ni uongo na kujificha kanisani. Sasa anasema ati atabadilisha Kenya ikuwe kama Singapore. Siku tulikuwa na yeye hapa, alikuwa anaongea mambo ya bodaboda. Anataja bodaboda siku hizi? Alikuwa anaongea mama mboga, anataja mama mboga. Iko mama mboga amefaidika? Iko mtu ya bodaboda amesaidika? Sasa anatafuta uongo mpya. Lakini mimi naomba William Ruto, tunangoja wewe. Kwa hivyo watu wetu wa Kajiado South, safari ya kufukuza William Ruto aende Sugoi tumeanza. Muko pamoja? Tuko pamoja? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimefika hapa Kajiado South na mimi naona aibu kwa sababu nilileta Kasongo hapa, nikaongea na nyinyi, nikamwambia tumpatie nafasi ya tuongoze. Alikuwa amekuja na Biblia, akasema ameokoka, akatuambia Mwathani agocwo, zote tukasema amen. Amevaa ngozi ya nini? Alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya nini? Kufika pale amegeuka kila mtu, ameua vijana ya Gen Z. Amesema wengine wapigwe risasi mguu. Amepora mali ya Kenya. Ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza kila kitu na mali ya Kenya yote amenyakua. Hapa Kajiado South hakuna project hata moja ya serikali inaendelea. Barabara ya kutoka Ilasit kwenda Taveta amejenga pande ya Taveta pahali yako na shamba. Hapa anadanganya watu ya Kajiado South ati wamrudishe kama rais, ati juu amalize barabara akirudishwa. Ni uongo si uongo? William Ruto, kama wewe unapenda watu ya Kajiado South, kwa nini ulianzisha barabara pande ya Taveta pahali umenunua shamba? Kwa nini hungeanzia Ilasit ikiendelea pande ya Taveta ndio watu ya hapa waanze kutumia hiyo barabara? Ni muongo si muongo? Hapa alisema factory Ya nyanya ya kusaidia watu ya Kajiado South amekwamisha. Alisema atachimba damu ya maji ya kusaidia wananchi, hakuna. Pesa ya kina mama wazee wale ya miaka 70 mwezi 4 hawajalipwa, si ndio? Ni uongo mtupu. Sasa anasema ati apatiwe miaka ingine 5 ati akuje ajenge barabara, ati apatiwe miaka 5 akuje ajenge damu. Ni uongo, si uongo? Ni uongo, si uongo? Tunakuambia William Ruto, kabla hujaambia sisi tukurudishe miaka 5, wale vijana ya Gen Z uliwaua, uwafufue kwanza, utuletee hiyo watoto tuwaone na macho. Tukiwaona tutafikiria mambo yako, si ndio? Ati anasema ati wale walikufa atawalipwa milioni 3. Wewe William Ruto, bei ya maisha ya mtoto ni pesa ngapi? How much is a human life worth? Ati wewe unaua watoto alafu unasema ati utawalipa. Kabla huja kuja kudanganya watu hapa Kajiado South, ufufue hiyo watoto, si ndio? Si iko namna hiyo? Barabara tunajua ni uongo, mambo ya damu ni uongo, mambo ya kila kitu ni uongo. Sasa anasema ati mpatie nafasi ati atabadilisha Kajiado ikuwe kama Singapore. Ni uongo, si uongo? Dawa ya hii mtu ni kumchekelea. Akisema mambo ya Singapore mnaanguka na micheko. Mnataka tufanye practice? Na muvumilie, muvumilie, msicheke kwanza mpaka nitaje Singapore. Mimi najua micheko itasumbua nyinyi. Haya watu ya Kajiado, nimefika hapa mimi William Ruto. Mnajua mimi ni Mkristo. Mimi napenda Biblia. Mimi iko makosa kidogo ilitokea. Hii vijana Gen Z waliuawa, sikuwa na habari. Ni akina Kindiki walifanya. Naomba msamaha, lakini nitatafuta pesa kidogo nipatie wazazi. Hii barabara yenu ya kutoka Ilasit kwenda Taveta, msijali, imekwama kidogo. Ni contractor amenisumbua. Hii akina Riggy G walikuwa ofisi wananihangaisha, ndio hiyo mambo imesimama. Lakini mkinichagua tena, hiyo barabara nitamaliza. Hii mambo ya madamu na nini najua, munipe muda kidogo. Unajua kuongoza nchi ni kazi ngumu, munipatie muda kidogo. Hii maneno ya hii mashamba ya hapa kwenu, hii ya group ranching, msisikie fitina ati mimi naingilia, ati mimi nataka kuchukua mashamba ya Masai. Mimi sina tamaa ya mashamba, mimi siko hapo, ni fitina mimi nawekelewa. Lakini watu ya Kajiado South namuomba, sasa nimejipanga vizuri, sasa nimeelewa Kenya, niko na mipangilio. Naomba watu ya Kajiado South muniongeze miaka ingine 5, nibadilishe Kajiado ikuwe kama Singapore.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.